Yetu safari ianzie kule China ambako wateja wa mgahawa mmoja maarufu unaopika vyakula vyenye ladha nzuri sana huko nchini China walishindwa kuyakimbia mafuriko yaliyoukumba mgahawa huo mpaka walipomaliza chakula chao. Yaani mafuriko yanakuja, wanayaona, lakini hakuna aliyenyanyuka kutokana na utamu wa chakula. Mkasa huo ulitokea katika mgahawa mmoja maarufu na ulianza kama utani pale mafuriko yalipoukumba mji wa Changchun katika jimbo la Jilin. Kufuatia mafuriko hayo yaliyosomba vitu majumbani, wafanyakazi wa mgahawa huo walitaharuki na kuanza kutafuta namna ya kujiokoa, huku akiwatahadharisha pia wateja kwamba kuna mafuriko. Lakini badala ya kusikiliza tahadhari hiyo, wateja wote waliokuwa wakipata chakula chao cha mchana katika mgahawa huo walionekana kutohofia, na maji yalipoingia katika mgahawa walianza kunyanyua miguu yao juu kidogo, na yalipoendelea walinyanyua miguu juu zaidi na kuipandisha juu ya viti, na maji yalipozidi zaidi walisimama juu ya meza. Hata hivyo, polisi waliokuwa wakiwatoa watu katika maeneo hatarishi waliwatimua wateja wao toka katika mgahawa huo na kuwafanya wakimbie kwenda maeneo salama, huku akiwa na sahani zao za chakula mkononi. Huu mgahawa inabidi tutafute kule China. Mnaoenda China mara kwa mara, njoni niwaambie mgahawa huu uko wapi. Watu mafuriko yanakuja yamezidi, wako walipokuja kuondolewa na polisi wakakubali kuondoka, lakini wakiwa na sahani zao za chakula mkononi. Kule Marekani, mwanamke mmoja mwenye uzito wa kilo 47 ametoa kitita cha dola 1600 za Kimarekani baada ya kula bata mzinga mzima kwa muda wa dakika 10 tu. Asanya Thomas, mwanamama mwenye umri wa miaka hiyo 42 na ambaye pia anajulikana kwa jina la utani kama mjane mweusi, alimla bata mzinga huyo mwenye kilo hizo 7 na ushee kwenye mashindano ya kula bata mzinga yanayofanyika katika jiji la New York nchini Marekani. Katika mashindano hayo, mjane mweusi alikuwa anashindana na wanawake wengine wapatao 20, lakini kati ya hao aliyemkaribia kwa kula nyama nyingi za bata mzinga alikuwa ni mwanamke mwenye uzito wa kilo 181 aliyekula robo tatu tu ya bata mzinga. Kwa ushindi huo, mjane mweusi amejiwekea rekodi ya mwanamke wa kwanza duniani kula nyama nyingi ya bata mzinga kuliko mwanamke mwingine aliyeshiriki katika mashindano hayo, na alitumia nusu ya fedha za ushindi wake kutoa kwa masikini katika siku ya kurejesha hisani. Saa 2:05, saa 2:05 kama ndio kwanza unaungana nasi. Hii ni Radio 1 na hizi ni habari nyepesi nyepesi pekee unazitegea sikio kila Jumatatu hadi Ijumaa toka hapa Radio 1. Wahenga wenzangu, nina imani mmeamka salama, mnayafurahia maisha mazuri hivi sasa, na hapo tayari ushapata kifungua kinywa safi kabisa. Hapa sausage, pale mayai ya kukaanga, mkate wenye siagi juu, chai ya maziwa nzito kabisa na matunda pembeni. Umenyonga tai shingoni. Kama mama umehakikisha nywele zako zimekaa vizuri kabisa, lipstick imekaa vizuri, wanja vizuri kabisa. Unasukuma mashine au umetulia pembeni katika kiti chako cha daladala, unaelekea kule ambako unajipatia riziki. Nataka niwaambie ndio mjue maisha yanaenda kasi mno. Mhenga wewe, wakati huo ulikuwa dogo, hivi sasa unaona maisha yako na una madogo, ukiingia nyumbani wanakukimbilia baba, mama, na wewe unasikia raha kama ambavyo na wewe wazazi wako walivyokuwa wakirudi na vumbi vumbi lako unamkimbilia mama au baba, anakudaka, anakurusha juu, anakukumbatia, anakugonga gonga mabega, basi raha. Alafu unapewa zawadi ya ndizi moja. Ya wazazi wetu tu anakuja, anajua tu huyu nampelekea pipi au zawadi ya ndizi moja, basi dogo, raha kweli kweli. Ukiwa unaondoka na mwaga baba au mama kwa tabasamu. Sasa mwenga wewe hivi sasa ushapata chai yako, umecheza draft hapa, sausage pale, mayai ya kukaanga, mkate wenye siagi, chai ya maziwa nzito kweli kweli. Hivi sasa uko njiani unaelekea kule ambako unajipatia yako riziki. Ndio nikwambia kwamba mjue maisha yanaenda kasi kweli kweli. Wewe leo ndio unayafurahia maisha kiasi kwamba utadhani si wewe. Enzi zile lazima mkate utoweze kwenye chai ya rangi ndio ule. Leo hii watu wakikuangalia wanavyokuheshimu na wengine wanavyokuogopa. Wakifuatilia historia yako wakati wa udogo, wewe ulikuwa huwezi kunywa chai enzi zile, ni lazima kwanza mkate, kile kipande cha mkate ukiteweze kwenye chai ya rangi ndio ule. Dogo kama ulikuwa hujui, huyo baba yako enzi zake na yeye akiwa mikononi mwa wazazi wake ambao leo ndio bibi na babu yako, Alikuwa hawezi kunywa chai ya rangi bila kipande cha mkate kukiloanisha na chai kwanza, ndo anasikia raha. Na wakati mwingine alikuwa anakiweka kipande chote cha mkate katika kikombe cha chai, unalainika huko, alafu anachukua kijiko cha chai anachota kwa raha zake, anakula huko anatabasamu. Kikombe chenyewe cha bati wakati mwingine kinamuunguza. We fikiria chai ya rangi ya moto, birika la moto, kikombe cha bati asiungue, kwani yeye ni chuma. Kwa hiyo wakati wa kunywa chai lazima aipulize kwanza ipoe ndo anywe. Siku hizi pamoja na sukari kuwa ya gharama, eti mnajichotea na kujiwekea katika kikombe kwa kiwango unachokitaka. Enzi zile sukari inachanganywa wakati chai ikiwa jikoni, imekolea haijakolea, kikubwa kuna ladha ya sukari kwa mbali, maisha yanasonga. Sufuria ambalo lilikuwa linapikiwa chai ya kunywa watu 10 wa familia yenu inayo kwa vijiko 4 tu vikubwa vya sukari. Yaani nyie msione ukubwani watu wananuna nuna bila sababu za msingi. Hii ni kutokana na kutosikia ladha ya sukari toka udogoni. Na nimekumbuka enzi zile majani ya chai yakiisha kwa muda wa kupika chai umefika, sufuria linawekwa jikoni, linasubiriwa lipate moto sawasawa bila kuwa na kitu chochote ndani. Kisha inawekwa sukari vijiko kama vile hivi vikubwa. Ile sukari inaachwa mpaka inaungua kabisa, ndipo yanapowekwa maji ya chai. Sasa hapo yanabadilika rangi, yanakuwa kama yamewekwa majani ya chai. Yaani wazazi wetu walikuwa ni wabunifu sana, yote ni kuhakikisha familia inakuwa na furaha. Na hapo chai inapikwa katika jiko la kuni, moto ukiwa hauwaki sawasawa, mama anachochea kuni huku anapulizia ili moto ukolee. Basi utamsikia mama anakohoa na macho anatoa machozi kwa mbali na kuwa mekundu kwa sababu ya moshi wa kuni ulivyokuwa unamuingia machoni. Kikubwa wewe upate chakula. Leo mwamba upo mjini, kipato kizuri, umewasahau wazazi wako kijijini. Ukiona simu zao unawapisha na hujui wamekula au hawajala. Kikubwa wewe mjini unafurahia maisha. Shauri yako.